Kana atia? Karibu.
Mabishops, rafiki zangu Mbugu na Bishop kule kwetu Thika, viongozi wa kanisa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote na Wakristo wa hapa hapa Gatanga, hamjambo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ĩthei ũguo na mũrelax munyona ngona ta mũrarigwo kuga atĩa, tafadhali kwanza mrelax, eh? Kwa sababu hii ni siku kubwa ambayo tumekuja hapa leo. Nakumbuka juzi tulikuwa hapa mazishi, katika mazishi yule mzee anaitwa Jigerera, na mkanituma mimi na huyu mheshimiwa wakili, mkaniambia lazima tulete makamu wa rais hapa. Na makamu wa rais, nikushukuru kwa sababu wewe unatii wale wako juu na wale wako chini, kwa sababu tulipokuja kwako ukatusikia na mkakaa chini na wakili, na siku ya leo ikatimizwa. Kwa hivyo mniangalie na macho ya huruma nyinyi viongozi wa kanisa ya hapa. Na vile niliwaambia ile siku niko wa kanitha igĩrĩ abe wa mubea na wa ID na moyo bora inyuĩ na njoga ID bara na thiĩ kwa mũbea humbũri ile ĩkoragwo nĩ sawa kathi ũguo. Na nawapenda sana ile safari tumetembea na nyinyi, na pia makamu wa rais, hakuna umetembea kanisa karibu zote za AIPCA. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo, na unajua nyinyi mnadharauliwa kama watu wa AIPCA, si ni kweli? Unajua ni hetu madharau tukoro tuko, lakini msijali, hamko peke yao yenu. Hiyo madharau pia ndio tuko nayo katika hii Kenya. Nimesikia mheshimiwa amesema hapa ati hii kanisa iko na mahasara wengi. Hapana, kanisa yenyewe ni hasara. Ama namna gani? Si kanisa yetu ni hasara, yenyewe ni hasara. Si ati kuna watu wengi kwa hasara, kanisa yenyewe ni hasara. Sisi Wakatoliki ndio tuko na watu wengi kwa hasara, lakini nyinyi officially, hii ni part, this is the official church of the Hustler Nation. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio mimi unaona wale watu ambao wanasimama na ukweli wanasikia vizuri kuwa katika hii kanisa. Sitaki kusema sana siku hizi, mimi siongei sana. Unajua miaka inaendelea na pia kuokoka ni kitu, si ndio? Kwa hivyo tunapoendelea miaka kuokoka hiyo yote tunaendelea tukipunguza maneno. Nataka kusema maneno mawili peke yake. Kwanza, I want to speak about something called freedom. Uhuru. Hii kanisa ilipigania uhuru. Hii kanisa ndio ilikuwa ya Mau Mau. Hii kanisa ndio ilikuwa ya Jomo. Hii kanisa ndio ilikuwa ya wale wazee walianza hii taifa letu la Kenya. Na huu uhuru mlikuwa mnapigania kama kanisa, sio uhuru wa watu wengine kuhangaishwa vile tunahangaishwa hii Kenya. Mimi nataka kusihi kila mtu Kenya hii, hata kama haunipendi, hata kama haupendi urefu wangu, hata kama haupendi vile naongea, tafadhali tuheshimu uhuru wa mtu kuchagua pahali ataka kukaa, sana sana kisiasa. Tusipate makasiriko. Juzi niliona huko State House wanaume sita na mama moja wanasimama hapo, hata wanatuambia vile Kenya itaenda mbele. Na tulikuwa na uhuru ni anyina. Yaani sisi wengine wote ni wapumbavu, si ndio? Sasa sisi ni wajinga, eh? Hata kufikiria pengine wanataka tuwapigie simu, leo ni vizuri nifikirie. Sababu ndio watatupatia mpaka uhuru ya kufikiria. Tuseme sisi hatuna ubaya na mtu. Na sisi hatuhitaji msaada wa mtu yeyote. Tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu na nyinyi kama wapiga kura. Ha?
Hatutaki ati sijui endorsement sijui nini, lakini for crying out loud, for heaven's sake, msituchukue kama wajinga. Niliona pale Musalia Mudavadi. Mimi nilikuwa mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta 2013 tukitafuta hii kiti ya urais. Musalia alikuwa anataka yeye akuwe rais, Uhuru Kenyatta akuwe makamu wa rais. Nikaona pale Kalonzo Musyoka alikuwa ni hata ananituma kwa rais, ambia huyo ndugu yako akubali mimi nikuwe rais, yeye akuwe makamu wake. Na Raila pia, Wetangula, wote walikuwa wanataka kuwa rais, Uhuru akuwe makamu wao. Ni mtu mmoja tu ambaye alisema utatika dakika tena, utatika dakika tena, na ni huyo makamu wa rais. Ha? Na nimwambie rais wetu, mnajua mimi ndio mbunge yake, kwa unyenyekevu, hatuna shida na wewe, lakini ni wewe tulichagua, hatukuchagua Raila Odinga. Na hatuna ubaya ingine. Ni mwanzo leo Uhuru, ni mwanzo leo Raila. Hatuna vita na hakuna siku tutampenda Raila hata ukidunge madawa. Ha? Kama shida iko hapo, tunaenda mbali na hii shida. Kama makasiriko inatoka hapo, tunaenda mbali na hii makasiriko. Sababu hatukuwa wajinga, hatukuwa walevi. Katoke menya katoke dhura Uhuru. Tukiemenya hatuke dhura Ruto. Na pia niwaambie, unajua sisi kwanza Wakikuyu sio watu wa kuamka kufanya decision leo leo. Uhuru wakati tulichagua Kibaki 203 ndio tulijua huyu akimaliza 10 ni huyu Uhuru atachukua, si ndio? Tutoka kama ng'ombe na toka lake kama kashawe huo. We are investors na sisi ni watu wa kuangalia mbali. So wakati pia tulichagua Uhuru 2013 tulijua 2022 tutapatia huyu William Ruto. Sasa anataka turudi tena kwa kitanda tulale tuote tena, na sisi ni watu busy. We are busy people, tuko busy kwa mashamba, tuko busy kwa mabiashara. We cannot waste all our time changing decisions every day. Tukiweka hata kaduka hapa hapa Katanga, tukiweka hapa Gatura kaduka kidogo kidogo unapalilia hata kama kakona hasara, si unavumilia tu. Sisi tutakufa na William Ruto. Mtu akukasirika akasirike. Mtu akumeza wembe ameze wembe. Hii tumenyana leo tena. Na nishukuru ma MC ambao wako hapa. Ma MC ambao wametishwa. Mheshimiwa Kiruga Thuku wako hapa kutoka kule Chinga Othaya alipiga no, mko hapa na lakini huyu amenikosea. Huyu amenikosea. Huyu unajua mimi ndio mtu wa hii kanisa. Tumeambiwa wanasiasa wakae upande huu na watu wa mafuta upande huu. Akakuja akakaa kiti yangu, lakini sawa tu. Ni sawa tu, nitakuja huko Mathira kulipisha kisasi. Nimeona hata umeleta kanisa yako yote ya Mathira iko hapa. Lakini pia tuombea mama MC tafadhali, kwa sababu unajua kuna wale watu ambao wanafuata wazee wetu wakati wa bonus, si mnajua? Wakisikia bonus imelipwa Kericho, wakisikia imelipwa Bomet, wanafuata wazee wetu, wale wasichana wanafuata wazee. Sasa wamesikia ma MC wako na contract. Sasa wanasikia wanaandama ma MC. Tafadhali kanisa tuombea ma MC. Kwa sababu hiyo contract ni ya kuhongwa na hakuna haja pesa ya kuhongwa tena iende na wale watu wengine. Na nikimalizia kabisa niseme lazima katika eneo hili tukue watu wa kusaidia viongozi kuamka na kuendelea. Sasa huyu kijana Ndindi Nyoro ni wa miaka 30 na kitu. Mzee kama mimi nitapigana naye kwa nini? Si nimemsaidia anaamka. Kwingine hata huko Rift Valley, Nyanza wanajaribu kusaidia vijana wakiamka. Huku kwetu niko kutheki mairima. Ikimairima tukaambia kwa niko tondu mundu eciragia ati we niwe umuthi rucio ciana ciake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũcũkũrũ tũtingĩthiĩ ũguo, tutakiane mema. Na ujue familia yako yote hawezi kuitosheleza kwa uongozi. Ukiona kijana kama Ndindi Nyoro unamsaidia naenda mbele. Si juzi mliniambia nishike mkono huu mrefu. Nimemshika mkono ama sijamshika mkono? Na MC mwingine pale kule wa Katanga. Na wengine wote viongozi. Asante makamu wa rais, sababu kwa mkutano yako tunakuja unapatia watu wote viongozi, hata wale ambao hata wale wanataka mikutano ingine. Hata kama mimi kama mbunge naambiwa nifanye hivi kama nawaacha, na mimi sina haraka ya kuwaacha. Tunasema watu waambiane bye bye. Kwa hivyo heshima tu kidogo tafadhali. Heshima. Na tunasema heshima sio nini? Sio utumwa, tuheshimiane.
Na tutaitana mkutano. Unajua juzi tulikuwa huko Sagana, hatukuitwa sisi. Sisi Wakikuyu tukitaka kufanya declaration tunaendanga Limuru. Sababu Sagana ni pahali ya bunduki, ni ya serikali. Hata huko aliulizwa, "Hii Biblia ni mzuri?" Wakaangalia bunduki. Leta. Sasa kwa sababu hatutaki vitisho kama hizo, tupatie nafasi, mimi nitawaita huko tukiwa na Ichung'wah, tutawaita huko Limuru tufanye declaration mchana bila bunduki. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Yeah, twina Rigathi Gachagua kutoka.